بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu ningependa kuimalizia hutuba ambayo tuliweza kuianza katika Ijumaa ya juzi na Ijumaa ya jana. Leo nimependa nikamilishe kwa baadhi ya mambo ambayo niliweza kuyaacha insha Allahu Taala. Hutuba ambayo ipo mbele yetu, asbabu shar'iyyati likasbi rizqi, sababu za kisheria zinazompelekea mwanadamu kuzitumia katika kuitafuta riziki ya halali. Hii ndiyo itakuwa khutba insha Allahu Taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna taqsima al-arzaqi baina an-nas, hakika jambo la kugawanya riziki baina ya wanadamu au baina ya watu, la alaqata lahu bihasabin wala nasabin, jambo hili halina mafungamano kwamba mtu kupewa riziki lazima awe na cheo au awe na nasaba nzuri au awe na ukoo mzuri. Wala aqlin wala dhakain, wala mtu kupewa riziki sio lazima awe ni muwerevu, nikimaanisha mjanja, au awe ni mwenye akili. Bali yuwazi'u Allahu al-arzaqa baina al-ibadi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaigawanya riziki baina ya viumbe vyake, baina ya waja wake, lihikamin ya'lamuha Allahu jalla wa ala, kwa hikma ambayo anayoijua na kuifahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakad yu'ti al-majnuna wa yuharrimu al-aqila, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda riziki yake akaamua kumpa mwenda wazimu na akamuacha yule ambaye mwenye akili timamu.
Wakad yu'ti al-aswada wa yuharrimu al-abyada, na hakika vile vile huenda akampa mtu mweusi na akamuacha mtu mweupe. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kwa hikma yake na busara yake. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa min a'dhami al-asbabi likasbi rizqi, na miongoni mwa sababu kubwa zaidi ambayo inayompelekea mwanadamu aweze kuipata riziki ya halali, silatul arhami, ni jambo la kuunga uzao au jambo la kuunga ndugu au jambo la kuunga familia. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanajisahau nalo. Utamkuta mtu ameaga kutoka kwake nyumbani, ameamua kusafiri sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, anatafuta riziki ya halali, lakini cha ajabu na masikitiko makubwa, riziki ile ambayo anayoitafuta anaiacha familia yake inahangaika, anaiacha familia yake inateseka kwa ajili ya kuwanyima kuwapa ile riziki ambayo alokwenda kuitafuta. Ndugu yangu katika imani, jambo hili linapelekea kiumbe huyu au mwanadamu huyu ambaye ameamua kuwa bakhili kwa familia yake kuto kufanikiwa mahala alikokwenda kuitafuta riziki ya halali. Kwa hiyo ukija ukiangalia sababu yetu ya kwanza kabisa ambayo inayompelekea mwanadamu aweze kuipata riziki kwa wingi ya halali, silatul arhami, ni jambo la kwenda kuunga familia, ni jambo ambalo la kwenda kuunga ukoo wake au kwenda kuunga kizazi chake. Wal ihsanu ilaihim bi anwa'i ihsan, na anatakiwa awafanyie wema kwa kila aina ya wema ambao wanastahiki kufanyiwa wale familia yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye atapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie riziki yake, yule ambaye atakuwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa mali nyingi au riziki ambayo ni kubwa zaidi, wayunsa lahu fi atharihi, na aweze kukumbukwa baada ya kufa kwake, baada ya kuondoka kwake, falyasil rahimahu, basi na aunge kizazi chake, na aunge familia yake, ajaribu manufaa na faida ambayo anayoipata, ale na familia yake, ale na jamaa zake, ale na ndugu zake. Hii ni miongoni mwa sababu itakayonipelekea mimi na wewe ili riziki yetu iweze kuwa kwa wingi zaidi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5986. Muslim kaipokea kwa nambari 2557. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna silatal arhami ni'matun min Allah, hakika jambo la kuunga familia, hakika jambo la kuwaunga ndugu zako ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatun yarhamu Allahu biha ibadahu almuwasilin, au wa rahmatun yarhamu Allahu biha ibadahu alwasilin, na ni rehma ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwahurumia kwayo wale waja wake ambao wana sifa ya kuungana na familia zao, wana sifa ya kuwa pamoja na jamaa zao. Hii ni rehma kwa Allah jalla fi ula, na Allah anakwenda kuwahurumia watu wenye sifa hiyo. Faadkhilu surura ala usratikum, ingizeni furaha katika familia zenu. Faman wasalahum wasalahu Allah, Yule ambaye ataamua kuiunga familia yake, basi na Allah jalla fi ula atakwenda kumuunga mtu huyo. Wabaraka lahu fi rizqihi, na atakwenda kumtilia baraka kwenye riziki ambayo anayoitafuta. Wawasaa lahu fi aishihi, na atakwenda kumpa maisha yaliyokuwa na nafasi, maisha yaliyokuwa mazuri katika hii dunia. Kwa hiyo siri ambayo iliyopo ndugu zangu katika imani, kama unahitaji kuipata riziki kwa wingi, kama unahitaji kuipata riziki kwa nafasi kubwa, Mtume sallallahu alayhi wasallama ananiambia mimi na wewe tuwe karibu na familia zetu, tuwe karibu na jamaa zetu, ili tuweze kusaidiana katika zile faida ambazo tunazozipata kupitia riziki ile. Wa min asbabi likasbi riziki, na miongoni mwa sababu ambazo zinazotupelekea tupate riziki ya halali, taqwa Allahi fi sirri wal alani, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na dhahiri. Wamtithalu amrihi wajtinabu nahyihi, na kufanyia kazi maamrisho ya Allah na kukatazika na makatazo ya Allah jalla fi ula. Jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linalopelekea mimi na wewe tuweze kuipata riziki ya halali, riziki ambayo Allah jalla fi ula ameiandalia waja wake, ameiandalia viumbe vyake. Wapenzi katika imani, takwa ni nini? Takwa kwa ufupi, au kumcha Allah kwa ufupi, ni Allah akuone katika yale ambayo alokuamrisha unayafanya, na Allah asikuone katika yale aliyokukataza uyaache. Hii ndiyo maana fupi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kumcha Allah ni miongoni mwa sababu zinazotupelekea kuipata riziki ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah jalla fi ula, Allah atakwenda kumpa njia katika kila jambo ambalo linalomsibu na jambo linalomsumbua. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na atakwenda kumpa riziki kwa njia ambayo kwamba asiyoidhania mwanadamu kama huyo. Ibn Kathir rahimahullah anasema Allah jalla fi ula atakwenda kumpa riziki kwa akili ambayo isiyodhania ya kwamba hapa Allah jalla fi ula anaweza kumpa riziki. Kaangalie suratu At-Talaq kuanzia aya nambari 2 mpaka aya nambari 3. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lan yadhika al-aishu warizqu ala man imtalaa qalbuhu khawfan min Allah, hawezi kupata riziki ya shida na tabu yule ambaye moyo wake utakuwa umejaa hofu na uoga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan yuhrama rizqu man rakaba Allah fil ghaibi washahada, na wala hawezi kunyimwa riziki yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumchunga Allah jalla fi ula anapokuwepo na wenzake, na ikiwa hayupo na wenzake yuko peke yake. Yule ambaye atakuwa na sifa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kumchunga Allah jalla fi ula maana yake wewe unatakiwa uwe tayari wakati upo na wenzako ama uko peke yako, ujue ya kwamba Allah jalla fi ula, kwa yale ambayo ninayoyafanya Allah ananiona. Ukiwa na imani ya kwamba yale unayoyafanya Allah ananiona, moja kwa moja huwezi kumuasi Allah jalla fi ula. Na huu ndio uchamungu, na uchamungu huu ukiwa nao Allah ashachukua ahadi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wapenzi katika imani, wa min alasbabi likasbi rizqi, na miongoni mwa sababu ya kuipata riziki ya Allah jalla fi ula, Al-istighfari wa taubatu min adh-dhunubi wal atham, ni kuwa na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula msamaha na kurudi kwake na kutubia kutokamana na madhambi na makosa yale ambayo tunayoyafanya. Enyi wanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amelijua hilo, ndiyo maana akatuwekea jambo la kurudi na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Na yoyote yule ambaye atakuwa tayari kuyarudi makosa yake, kuyarudi madhambi yake, akamuomba Allah jalla fi ula msamaha kwa yale aliyoyafanya, Allah amechukua ahadi atakwenda kumsamehe madhambi aliyoyafanya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anawaambia waja wake, Muhammad, waambie wale waja wangu ambao wamevuka mipaka katika kuniasi mimi Mola wao, wasikate tamaa na huruma yangu, wasikate tamaa na rehma zangu. Hakika yangu mimi nasamehe dhambi zote, mimi ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo katika njia ya kutafuta riziki kwa ajili ya Allah, tunatakiwa tuwe na sifa ya kumuomba Allah msamaha na kutubia kwake kwa yale madhambi na makosa tunayoyafanya sisi wanadamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu alayhi salam alikuwa anayasema maneno haya kuwaambia umma wake baada ya kuwa wamepata mateso, baada ya kuwa wamepata ukame kwa kuto kumtii Nuhu alayhi salam. Katika mitume ambao waliopitia dhiki na tabu katika da'wa ni Nuhu alayhi salam. Miaka 950, 1000 kupungua 50, Nuhu alayhi salam hakuwahi kufikisha watu 100 katika kulingania kwake. Hakuwahi kupata idadi ya watu 100 ambao walimkubali Allah jalla fi ula na kumkubali yeye Nuhu alayhi salam. Sasa mambo yalipokuwa yamechacha, mambo yamekuwa mabaya, Nuhu alayhi salam anawaambia umma wake, anawaambia watu wake, jamani, muombeni msamaha Mola wenu mlezi, hakika yeye Allah jalla fi ula ni mwenye kusamehe kwa wale wenye kuyatenda madhambi. Yursili samaa alaikum midrara, atawaletea kutoka kwenye mbingu yake mvua mara kwa mara, mvua ambayo ina neema na baraka ndani yake. Wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea mali nyingi na atawajalia watoto wengi na vile vile atawajalia mashamba mbalimbali na mito mbalimbali. Haya ni maneno ya Nuhu alayhi salam katika jambo ambalo linalonipelekea mimi na wewe tuweze kuipata riziki kwa halali, riziki kwa wingi, tunatakiwa tuwe na sifa ya kumuomba msamaha Allah. Ijumaa iliyopita niliweza kuzungumzia kisa cha Hasanul Basri. Hasanul Basri wakati akiwa amekaa kwenye kikao chake cha ilmu, kikao chake cha kuwapa faida wanafunzi wake, walikuja watu tofauti tofauti wakishtakia shida zao. Mtu wa kwanza aliyekuja alikuja kushtakia ukame katika sehemu yao. Mvua imekata kwa kipindi kirefu, watu wanaumia, hakuna mazao, wanyama wanakufa. Hasanul Basri akamwambia istaghfirullaha, muombeni Allah msamaha. Akaja mtu wa pili akashtakia jambo la ufukara na umaskini, akamwambia istaghfirillaha, muombe Allah msamaha. Akaja mtu wa tatu anashtakia muda mrefu hajawahi kubarikiwa mtoto na Allah, Hasanul Basri akamwambia istaghfirillaha, muombe Allah msamaha. Pale palikuwepo na bwana mmoja akashangaa sana, alikuwa akiitwa Ar-Rabi'u ibn Sabih. Akamwambia Hasanul Basri, wa kwanza amekuja anashtakia ukame, umemwambia wamuombe msamaha Allah. Wa pili anashtakia ufukara na umaskini, unamwambia amuombe msamaha Allah. Watatu amekuja anashtakia anataka mtoto, unamwambia amuombe msamaha Allah. Inakuwaje? Ni maradhi tofauti, unawapa dawa moja tu. Hasanul Basri akamwambia hakuna neno ambalo nimelisema kutoka kwangu, bali ni maneno ya Allah jalla fi'ula. Hasanul Basri akayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nuh kuanzia aya ya 10 mpaka aya namba 12. Kwa yule ambaye ana shida ya mtoto, yule ambaye anahisi ufukara na umaskini umemtawala, yule ambaye anahisi nyumba yake imegubikwa na kila aina ya matatizo na shida, fa alaihi an yastaghfira Allah, ni juu yake amuombe msamaha Allah jalla fi'ula. Watu wengi wanaona kutubia na kumuomba msamaha Allah jalla fi'ula ni sharti niwe nimeteleza, nimetenda makosa na madhambi. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika yangu mimi namuomba msamaha Allah jalla fi'ula na kurudi kwake katika siku zaidi ya mara 100. Haya, Mtume amemkosea nani? Kwa sababu Allah tayari amemsamehe dhambi zake zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Leo anamuomba msamaha mara zaidi ya 100. Mimi na wewe tunateleza mara ngapi tunamkosea Allah jalla fi'ula? Kwa hiyo kama tunahitaji riziki ya halali, tuwe na sifa ya kumwomba Allah msamaha. Qala al-Qurtubi, amesema al-Qurtubi, hadhihi al-aya, aya ambayo niliyoisoma hii, dalilun, ni dalili ala anna al-istighfara yustanzalu bihi ar-rizqu wal amtar, ya kwamba jambo la kumuomba Allah msamaha ni miongoni mwa dalili ambazo zinazotupelekea kuletewa mvua na riziki na Allah. Waqala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amraham, idha tubtum wastaghfartumuhu wa ata'tumuhu kathara rizqa alaykum. Allahu akbar. Pindi mtakapotubia kwa Allah, pindi mtakapomuomba Allah msamaha na mkamtii Allah jalla fi ula, kathara rizqa alaykum, jambo hili litakithirisha riziki juu yetu. Lakini huo muda uko wapi? Maal asafi shadidi, leo kila mtu anaposali anakimbilia dunia. Aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Kila mmoja anashindwa kukosa nafasi ndogo na fupi ya kukaa na kumlilia Allah jalla fi ula, ya kukaa na kumtaka msamaha na kutubia mbele ya Allah jalla fi ula. Ni mangapi leo tunakumbana nayo nje, kwa kutaka na kwa kutokutaka, tunaviona vituko vingapi nje, lakini mtu anashindwa kukaa na kuleta angalau istighfar katika mdomo wake na ulimi wake. Waalamu ikhwata liman, jueni ndugu zangu katika iman, anna alistighfara almaqsuda, hakika kumuomba msamaha kuliko kusudiwa, laisa billisani fahasbun, haiwi kwa ulimi peke yake na ikawa imetosha. Ikawa yani kukaa kwako kumuomba Allah msamaha ni pale unapokaa kwa ulimi astaghfirullah, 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 fahasbun, ikawa imetosha. La, hapana. Bal la budda an yuwafiqa alqalbu lisana athnaa alistighfar, bal lazima moyo wako ufungamane na ulimi wakati ule unaleta istighfar, wakati ule unamuomba Allah msamaha. Ulimi wakati unamuomba Allah msamaha lazima ufungamane na moyo, lazima uwe pamoja na moyo. Vitu hivi vinatakiwa viwe pamoja, isiwe kuzungumza kwako ni ulimini, lakini ndani ya moyo hakuna kitu. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya watu wema, istighfaruna yahtaju ila istighfar, Allahu akbar. Msamaha wetu ambao tunaokaa tukiuomba kwa Allah, ule msamaha tunaouomba kwa Allah wenyewe tunatakiwa tuombe msamaha juu ya msamaha tunaouomba. Kwa nini? Msamaha mara nyingi tunaouomba ni msamaha wa kisanii. Ni kama mfano mtu umemkosea, baada ya kumkosea ukayagundua makosa yako, ili mradi kumuondoa njiani asione ya kwamba umemwekea kibri na jeuri, ukamfata ukamwambia, bwana, nimekuja naona yale matatizo yanazidi kuleta matatizo kwangu mimi, naomba unisamehe. Baada ya hapo yule bwana akasema haya, nimekusamehe, na wewe ukasema alhamdulillah. Kumbe kuja kwako kumuomba msamaha uliyemkosea ni msamaha wa ulimi, ndani ya moyo hamna kitu. Sasa leo baadhi ya watu wanakaa kumuomba Allah msamaha, lakini msamaha wenyewe wanaouomba ni feki kwa Allah, ni msamaha ambao wa kumdanganya Allah, na bali Allah adanganyike, anaidanganya mwenyewe nafsi yake. Sasa ule msamaha wetu wakati mwingine pia unatupelekea tumuombe Allah msamaha kwa ule msamaha ambao tunauomba ambao ni feki. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa idha astaghfara al-abdu, pindi anapoomba msamaha mwanadamu, thumma lam yajid natijatan listighfari, kisha asipate jawabu kulingana na ule msamaha anaouomba kwa Allah jalla fi ula, wala sa'atan fi rizqihi, wala Allah hamkunjulii riziki, wala Allah hamfungulii milango ya riziki. Kila anapomuomba Allah msamaha anakuta dhiki na tabu zimejaa ndani ya nyumba yake, zimejaa ndani ya familia yake. Tatizo liko wapi? Falyalam, na ajue mtu huyo, anna alkhalala fihi la fi ghairihi, ya kwamba mapungufu na matatizo yapo kwa mwanadamu huyo, hayapo sehemu nyingine. Kuomba kwako msamaha wewe ikawa Allah hakuonyeshi njia, Allah hakupi riziki, moja kwa moja kuna kupelekea wewe kuwa katika kuomba kwako msamaha kuna matatizo. Ndio hapa anasema wala rubama kana waqi'an fi dhanbin adhimin bisababihi hurrima rizqa min Allah jalla wa ala. Huenda wakati ule anamuomba Allah msamaha, lakini kumbe kuna dhambi kubwa ambalo amelifanya, dhambi lile limepelekea Allah kutokumpa riziki kiumbe chake hicho. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yuhramu rizqa bidhanbin, atakwenda kunyimwa riziki kwa dhambi, yusibuhu, ambalo alilolifanya mwenyewe. Leo ni madhambi mangapi ambayo tunayoyafanya na wala hatutii akili ya kwamba haya madhambi tuliyoyafanya huenda yakawa chanzo na sababu ya Allah kutunyima riziki. Wewe unaona mbuzi anapewa riziki, unaona ng'ombe anapewa riziki, unaona kafiri anapewa riziki, ya kwamba wacha niyafanye nitakayoyafanya, Allah atanipa riziki. Lakini huenda Allah akakunyima riziki kwa dhambi ambalo ulilokwenda kulifanya. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu hicho cha kwanza au mujalladi wa kwanza ukurasa 286. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, khutba yangu imeishilia hapo insha Allahu taala, kutokamana na zile sababu za kisheria ambazo zinazotupelekea kuipata riziki ya Allah jalla fi'ala. Lakini khutba yangu ya pili Ningependa kujibu baadhi ya maswali ambayo niliweza kuulizwa katika khutba iliyotangulia au ya Ijumaa iliyopita nilipoteremka kwenye khutba yangu hiyo. Khutba naweza kusema ya jana niliweza kuzungumzia jambo la watu kutoka kwenda kutafuta riziki kwa mujibu wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, tembeeni kwenye pembe za ardhi, tembeeni kwenye kona ya dunia mukale riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikaulizwa swali, shekhe, hauoni umetoa njia na sababu ya wanaume kuwakimbia wake zao miaka 4 miaka 5 kwenda kutafuta riziki, hali ya kuwa wamepata dalili tosha ya kwamba ukumsikia shekhe amesema famshu fi manakibiha wakulu min riziki? Ikawa changamoto, nikasema hili jambo lazima insha Allahu taala Allah akiniwafikisha na kuniwezesha nitakuja kulijibu katika Ijumaa yetu ya leo. Nisingependa kujibu mimi, nitajibu kulingana na watu wema waliotangulia insha Allahu taala. Usije ukaondoka hapo ukasema yule bwana ametujibu lakini hana dalili hata moja. Dalili niko nayo, utaichukua insha Allahu taala. Kuwa makini hapa. Swali langu nauliza hivi: kam muddatun tasbiru almar'atu an zawjiha, ni muda gani ambao mwanamke anaweza kumvumilia mumewe ikiwa amesafiri? Hapo ndio mtihani, sio? Haya, jawabu ni hili, chukua inshallah. Ana Abdullah ibn Dinarin qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Dinar amesema, kharaja Umar ibn al-Khattab min al-layli, siku moja khalifa huyu ambaye ni Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab alitoka, alikuwa anazunguka katika nchi ile ya Madina, anajaribu kuangalia raia wake ni nani ambaye hayuko salama ili aweze kumpa msaada. Ndivyo alivyokuwa Amirul Mu'minin. Sasa ikiwa Umar radhiyallahu anhu ametoka anazunguka katika mji wa Madina, fasamia mra'atan taqul, mara akamsikia mwanamke akiwa anayasema maneno haya. Sasa yasikilize maneno gani hayo? Sio maneno ya Ustadhi Isa ukasema yule bwana muuni kweli kweli. Sina uuni wowote, hata watu wema walikuwa wakiyasema maneno haya. Yasikilize, mwanamke mwema analalamika, anahangaika usiku kwa kumkosa mume wake. Yasikilize haya maneno. Mwanamke anasema maneno haya na Umar anasikia. Tatawala hadha al-lailu waswadda janibuhu, umekuwa mrefu huu usiku na ubavuni mwake kuna giza nene limetanda. Angalia mwanamke Sheikh anavyolalamika sasa. Asema wa arraqani alla khalilan ulaibuhu, na kumenifanya mimi na kesha sina mpenzi wa kucheza naye. Maneno ya Ustadhi Isa hayo. Nitoe huko Sheikh, siko mimi. Huyu ni mwanamke analalamika, umekuwa mrefu usiku na limetandagiza ubavuni mwake, wa arraqani alla khalila ulaibuhu, na kunanifanya na kesha mimi sina mpenzi wa kucheza naye. Utaelewa nikisema hivyo eh? Fa wallahi laula Allahu anni uraqibuhu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, kama sio Mwenyezi Mungu mimi kumchunga na kujua kwamba Allah jalla fi ula ananiona kwa kila ninalolifanya, la hurika min hadha sariri jawanibuhu, ningecheza cheza kwenye hichi kitanda ubavuni mwake na mpenzi mwingine. Unaona balaa shekhe eh? Huyu ni mwanamke analalamika usiku shekhe, anatoa maneno ambayo ya kumkosa mume wake, anakiangalia kitanda analalamika, umekuwa mrefu usiku, limetandagiza ubavuni mwake na kumenifanya na kesha sina mpenzi wa kucheza naye, kama sio Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu ananiona na mimi najua Allah ananiona, basi leo kwenye hichi kitanda ningecheza mziki na mpenzi mwingine kitanda hichi. Umar anasikia hayo maneno. Umar radhiallahu anhu alishindwa kuvumilia shekhe, Akaenda kwa binti yake anaitwa Hafsa. Fasala Umar ibn al-Khattab ibnatahu Hafsa, Umar akamuuliza binti yake ambaye ni Hafsa, akasema maneno haya: kam aktharu ma tasbiru almar'atu an zawjiha, ni muda gani ambao mrefu zaidi mwanamke anaweza kumvumilia mume wake ikiwa hayuko karibu? Hafsa sasa anatoa jawabu, ambaye ni mtoto wa khalifa. Umar hakuamua kwenda kwa mtu kando, alikwenda kwa binti yake mwenyewe ambaye ni mke wa nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Ummul Mu'minin. Nataka uniambie ni muda gani ambao mrefu mwanamke anaweza kumvumilia mume wake ikiwa hayuko? Faqalat, huyu mwanamke akasema Hafsa, sitata ashhurin au arba'ata ashhurin, ni miezi 6 au miezi 4 basi. Unanielewa hapo Sheikh? Ni miezi 6 au miezi 4 pekee. Miezi 4 ni wale ambao kina sisi wake zetu wale magumegume alomshinda Mtume, imani ambazo ziko chini kidogo. Lakini wale ambao ni wacha Mungu mwisho ni miezi 6. Zaidi ya hapo mwanamke hana uwezo wa kumvumilia mume wake akiwa yuko mbali. Na ndio maana ukiangalia leo wale ambao wamesafiri nchi za Arabuni kule wakapiga miaka 2, miaka 3, 4, 5, huwa mara nyingi pesa wanazozituma kwa wake zao, wake zao wale ndio pesa wanazozitumia kutongezea wanaume, na ikawa wanaziniwa wanawake wale. Na makosa aliyoyafanya ni nani? Ni wewe mwenyewe mwanamme. Unaondokaje? Unakwenda miaka 2, miaka 5, Sheikh, umemwacha mke wako, tena wamrushia pesa, anakula, anakunywa, anatengeneza nini katika mwili? Shahawa na matamanio. Alafu akikwambia wewe mwambia bwana subiri bwana, inshallah kuwa na subiri, inna Allaha masabirin. Ndio aya watu wengi wanaoijua, inna Allaha masabirin. Nani kakwambia kuna inna Allaha masabirina katika shahawa? Ndio maana Mtume akasema man istataa minkumul bata falyatazawaj, kwa sababu hili jambo la kuvumilia shahawa na matamanio ni sharti uwe na mke ambaye atakuwa anakuhudumia. Lakini umwambie mke wako inna Allaha masabirin, ndugu yangu, utakuja kupewa watoto wasiokuwa wa kwako. Wallahi Sheikh, huu ni mtihani mkubwa. Na lau kama tunakwenda kupima DNA Sheikh, waweza kukuta kwenye watoto watano mmoja ndo wa kwako, walobakia wote wa jirani yako. Usije ukasema shekhe, vile anavyozungumza onekana huyu jirani yangu si mwema. Sijasema hivyo, ni mfano tu nimetoa. Sasa Umar alipoambiwa na Hafsa haya maneno, sitata ashhurin au arba'ata ashhuri, miezi 6 au miezi 4, alisema nini Umar? Akasema, faqala Umar, akasema Umar, la ahbisu ahada min juyushi akthara min dhalik, siwezi kulituma jeshi likaenda kwenye vita nikamzuia mwanamume zaidi ya miezi 6 bila kumuona mkewe. Kwa sababu gani? Umar alijua ya kwamba hapa nimeteleza. Yule mwanamke kama sio mcha Mungu engetafuta mwanamume akazini naye. Sasa yule ni mcha Mungu, analia mbele ya Allah akimshtakia. Hawa wakwetu wanalia na nani? Wanalia na nani hawa wakwetu? Na ndio umemjengea nyumba ya peke yake Sheikh, peke yake Sheikh. Alafu wewe watarajia mke wako ni mcha Mungu sana, ya kwamba mambo yakiwa yamemzidia atakaa kwenye mswala astaghfirullah astaghfir. Wewe kuwa makini shekhe. Kwa hiyo waloniuliza hili swali shekhe, muda mrefu wa kutengana wewe na mke wako ni miezi 6 au miezi 4 peke yake. Zaidi ya hapo usiniulize hilo swali insha Allah. Maneno haya yamepokewa na Al-Baihaqi fi Sunani al-Kubra, nenda kitabu chake nambari 9 ukurasa 29 utayapata hayo maneno. Wadhakarahu Ibn Qudama fi al-Mughni, na vile vile ameyataja maneno haya Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni katika kitabu nambari 10 ukurasa 42. Hayo maneno utakwenda kuyapata inshallah. Swali la pili nikaulizwa, naona wakati umekwenda kidogo, lakini insha Allahu taala mtanivumilia.
Kwa sababu ni swali ambalo nimeulizwa na mimi itabidi wajibu wangu nilijibu inshallah. Itabidi nichukue japo dakika 5 ama 10 hivi inshallah. Swali jingine nikaulizwa, shekhe, wajua katika kuzungumza mambo ya atawakulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, umesema ya kwamba hufai kumwacha mke wako hivi hivi, alafu ukasema nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataiangalia nyumba, wacha mimi nitoke bwana nikatafute riziki. Naomba mnielewe shekhe. Tunakuja sasa atawakulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yurafu tawakkulu, linajulikana jambo la kumtegemea Allah, biannahu sidqul i'timadi ala Allah, kwamba ni jambo ambalo la kumtegemea Allah kwa ukweli zaidi, fi jalbi almanafi'i wa daf'i almadar, katika kuleta yale ambayo ni mazuri na katika kuyakinga yale ambayo ni mabaya. Ma fi'li al-asbabi allati amara Allahu biha, lakini ni pamoja na kufanya vitendo ambavyo Allah kaviamrisha uvifanye ili uweze kuipata hiyo riziki na ili uweze kuyazuia yale mabaya yasitokee kwako. Kuweni makini, kumtegemea Allah hautakiwi kumtegemea Allah kwa maneno matupu. Tuelewana vizuri eh? Tutaona dalili zipo hapa ya kwamba wewe watoka Sheikh, waenda mfano ni Narok, waenda sijui wapi huko, alafu usimwachie hata mke wako hata shilingi ndani ya nyumba. Umwambie sikiliza bwana, mimi nakuacha mke wangu, mimi mwenyewe naelekea huko, sina hata shilingi mfukoni, tawakkaltu ala Allah, mimi nimetegemea kwa Allah. Umuongo wewe. Na huyo mke wako unayemwacha ndani ya nyumba bila ya shilingi, umwambie bwana, mtegemee Allah, Allah ataleta. We pia umuongo. Sio mimi nitakayesema jamaa, kuna maneno ambayo tutayaona hapa. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye, huwa a'dhamu almutawakkilina ala Allah, yeye ndiye mkubwa zaidi kwetu kwa wale wanaomtegemea Allah. Wa maa dhalika, pamoja na huko kwamba mtume ndiyo mkubwa wa kumtegemea Allah, itakhadha alasbaba fi mawaqifi kathira, alitegemea sababu nyingi za kumtegemea Allah katika sehemu nyingi. Walimadha, na ni kwa nini mtume kufanya hivyo? Liyubayina liummatihi, ili abainishe kwa ummati wake, anna ittikhadha alasbabi la yunali fi tawakkuli, kwamba hili jambo la kutafuta sababu ya kumtegemea Allah sio sababu eti unapinga kumtegemea Allah. Hapana. Tuelewana vizuri eh? Haya, sababu ya kwanza mtume ndio hii. Fakad labisa dir'aini, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita alivaa nguo mbili za kivita, wahidatan fawqa al-ukhra, nguo moja juu ya nyingine, fi yaumi Uhudin, katika vita vya Uhud. Sasa lau kama kweli mtume anaweza kumtegemea Allah kwa maneno matupu, siku ya vita vya Uhudi asingevaa nguo mbili za kivita, engeenda hivi hivi na upanga wake akasema tawakkaltu ala Allah, wacha nipigane na makafiri. Mbona mtume alivaa nguo mbili za kivita? Ni kwa sababu alikuwa ameamua kujihami na zile panga na mikuki na mishale ya wale ambao ni makafiri. Amechukua sababu ya kumtegemea Allah, wacha nivae nguo mbili hizi za kivita za kuzuia vitu hivi, lau nitapigwa upanga, mshale utaingia, mkuki utaingia, tayari Allah alikuwa ashapanga ni uwawe. Tumeelewana vizuri shekhe hapo? Hiyo sababu ya kwanza shekhe. Wa fil hijra, na katika kuhama mtume sallallahu alayhi wasallam min Makkata ila almadinati, kutoka sehemu ya Makka kwenda sehemu ya Madina, itakhadha dalilan, alichukua mtu ambaye tunasema ni muongozaji, yurshiduhu ila tariqi, ambaye atakuwa na sifa ya kumuongoza ile njia, kwa sababu mtume alikuwa haijui Madina. Kwa nini mtume sallallahu alayhi wasallam alimchukua mtu ambaye atamuongoza, amwambie Muhammad, njia ni hii, Muhammad piga kona, Muhammad nyoosha? Kwa nini asingesema nimemtegemea Allah, wacha mimi niende nitafika Madina? Anasema wa amada ila ta'miyati al-athari, Lakini vile vile Mtume alikuwa ametegemea kufuta zile athari. Kila alikuwa anapokwenda Mtume, zile athari za unyayo wake alikuwa anazifuta. Kwa nini anazifuta? Hataki wale makafiri wajue Muhammad kapita na njia hii. Sababu ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Wa kharaja fi waqtin yaghfalu fihi nnas, lakini pia alitoka wakati ambao watu wameghafilika, watu wamelala. Sheikh, usiku Mtume ndo alitoka Maka anakwenda wapi? Anakwenda Madina, Sheikh. Wa dhahaba min tariqin ghaira alladhi yuslaku adatan, na akaenda na njia ambayo watu hawaitembelei kawaida. Alitumia njia tofauti, sio njia watu wanayoitumia kwenda wapi? Kwenda Madina. Yote haya Mtume aliyafanya kwa nini? Alitafuta sababu ya kumtegemea Allah. Mbona hakutoka hivi bure bure akasema mi Muhammad tawakkaltu ala Allah, wacha niende, yule ambaye atakuja inshallah Allah anajua mwenyewe. Tafuta sababu ya kumtegemea Allah. Tuelewana vizuri Sheikh hapo eh? Chuma kimoja tu ndo kilitoka ikiwa jua la utosi, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna asiyemtambua nani? Umar ibn al-Khattab. Yeye ndio alitoka na upanga kauweka kiunoni. Wale Makureishi saa 6 wakiwa wamekaa kwenye baraza zao, akiwaambia enyi Makureishi, mimi naitoka hii Makka sio kwa sababu nawaogopa nyinyi, naitoka Makka kwa sababu ni amri nitoke Makka niende Madina. Yule ambaye anahitaji kumwacha mke wake akiwa mjane, yule ambaye anahitaji kumwacha mwanawe awe yatima, basi naenda na njia fulani, tukutane uwanja fulani hapo, tuzitwange mimi na yeye. Hicho kilikuwa ni chuma, Sheikh. Lakini pia amemtegemea Allah, na sababu yake ni ipi? Alikuwa ni mjanja na muwerevu katika upande wa kupigana na panga. Haya, we mkweche mvipi? Ndio hapa wale mafukara wasiojiweza kina sisi ambao hatuna nguvu wakaingia chini ya mwamvuli wa Umar, bwana wacha tumfate amiri jeshi wetu mkuu. Na kweli hakuna mkuresha aloinua mkia wake kumfata Umar. Namalizia wapenzi katika imani, wa min huna, na kutokea hapa, yulamu, sasa itajulikana, bi anna adama al-akhdhi bila asbabi, kwamba lile jambo la kutokuchukua sababu ya kumtegemea Allah huwa ainu tawakuli, ndicho kiini cha kufanya uvivu. Yani mtu huchukui sababu ya kumtegemea Allah. Ni kama mfano nilivyotoa mfano katika Ijumaa iliyopita. We utafuti kazi, we ni mtu wa nyumbani tu, ukae tu pale wasubiriwa kama yani kama kipa vile, wasubiri unyake tu mpira. Mwanamke ndo anatakiwa awe hivyo, Sheikh. Mwanamke ambaye anakaa nyumbani, mumewe akatafute, yeye amletee mke. Lakini wewe mwanamume ukiwa na sifa hii, ndugu yangu, wewe ni mtihani kwako. Sasa leo ukae ndani ya nyumba, ukiulizwa, Sheikh, mbona utafuti kazi? Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah na riziki napata inshallah. E baba we, chunga Sheikh. Sasa yoyote ambaye atamtegemea Allah bila kutafuta sababu ya kumtegemea, hicho ndio chanzo na kiini cha kufanya uvivu. Wa huwa laisa min dini llahi fi shay, na Allah hataki mambo hayo katika dini ya kufanya uvivu na kukaa na kubweteka. Wakad qala salafu salih, hakika wamesema watu waliokuwa wema, masahaba ridwanullahi alaihim, wanasema maneno haya: man taraka tawakkula, yule mwenye kuacha kumtegemea Allah, kudiha fi tauhidihi, huyo tauhidi yake ina mapungufu. Yule ambaye ataacha kumtegemea Allah, tauhidi yake ina mapungufu yeye. Waman taraka alasbaba, na yule ambaye ataacha sababu za kumtegemea Allah, kudiha fi aqlihi, pia akili yake ina mapungufu, hayuko sawa kiakili. Yaani muone mtu amekaa tu asema Allah ataleta inshallah, Allah ataleta, hatafuti sababu ya Allah kumpa, huyo ana mapungufu kwenye akili, hayuko sawa. Ushahidi ni huu, nimalize hutuba yangu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, amesema kana ahlul Yaman, walikuwa watu wa Yemen, yahujuna wala yatazawadun, wanakwenda kuhiji Maka na wala hawabebi chakula wakiwa wanakwenda kuhiji. Wayakuluna, na wanasema wakati huo, nahnu almutawakkilun, sisi bwana tumemtegemea Allah jalla fi'ala. Yani wanatoka Yemen wanaenda Maka, hawabebi hata chakula, Sheikh. Wakiulizwa mbona, Hamjabeba chakula wala kitu cha kuwasaidia kwenye njia wakati mnakwenda haji. Wanasema sisi tumemtegemea Allah. Fa idha qadimu Makkata, wanapoingia tu mji wa Maka, hawa waliosema wamemtegemea Allah, saalu nasa, wanawaomba watu. Sasa unaona balaa sasa, walitoka kwao Yemen, hawakubeba chakula, wakiulizwa wanasema tumemtegemea Allah. Wakiingia mji wa Maka tu wanaanza kuwaomba watu chakula. Huoni sasa mtihani huo? Faanzala Allahu jalla wa ala hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii. Aya gani? Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandaeni kwa chakula pindi mnapokwenda kwenye hija yenu, hakika chakula kilichokuwa bora mbele ya Allah ni chakula cha uchamungu. Msiseme ya kwamba si tumemtegemea Allah, hambebi chakula. Wewe ukifa umeua nafsi yako. Tumeelewana Kiswahili jamani, eh? Kaangalia Suratul Baqara aya 197. Maneno haya kaapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1523. Sheikh Albani kayasahihisha fi sahihi Abi Daud, utayapata kwa nambari 1730. Wapenzi katika imani, haya tuangalie hapa hawa ambao wanaodai wanamtegemea Allah jalla fi ula wana nafasi kulingana na maneno haya. Wanaosema wanamtegemea Allah bila ya kutafuta sababu ya kumtegemea. Na hii ndiyo inasababisha watu wengi misikitini wanaomba. Kwa nini nasema hivyo? Utamkuta mtu anakuja, shekhe, wallahi nimekuja kutafuta kazi, nimetoka mbali sana, nimekuja hapa kutafuta kazi. Sasa wewe wakati umetoka huko ulikotoka waja kutafuta kazi hapa, ulikuwa umejipanga vipi? Ah, nilijua kuna Waislamu wenzangu watakwenda kunisaidia huko ninakokwenda. Ah, sioni matatizo sasa. Waislamu wenzake watakwenda kumsaidia huko anakokwenda. Kwa maana hiyo, kama yeye hana hata shilingi mfukoni na familia yake kaiachia nini huko? Ndio pale atasema taraktu llaha wa rasulahu, nimemwacha Mungu na mtume wake ndani ya nyumba. Wapenzi katika imani, tusijitie kwenye makosa ya lazima tukadai kwamba ni ibada tunayoifanya. Wakati mwingine tunaingia kwenye makosa haya, tunasababisha matatizo ndani ya nyumba kwa kujitakia. Leo mfano, kuna mtu yuko hapa Nairobi hapa, kaacha familia yake ushago, mke na mtoto wake, au mke na watoto wake, au wake na watoto wake, yuko hapa Nairobi, kila mke akimpigia simu, mume wangu salamu alaykum, alaikum salam. Sasa tangu uende hujafanikiwa, mke wangu niombee dua inshallah, mimi sijafanikiwa, niombee dua inshallah, nitapata kazi, na mimi na watoto huku twateseka, inshallah mtegemeeni Allah, Allah atawapa inshallah. Jamani, ndio pale utakwenda mtu ashakwenda kuomba talaka kwa kadhi, kaandikiwa, ukifika mwanamke yuko kwenye idda au ashamaliza ida, ameolewa na mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa uzembe wako wewe mwenyewe. Bila shaka ndugu zangu katika imani, maswali nilioulizwa nimeyajibu. Baada ya hapa sitaki swali lolote. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.